Kuwepo miaka 5 iliyopita hakukuwa na malalamiko ya majirani, na wala wasitake kuniopoa mimi binafsi na familia yangu kwamba ndio nalalamika pekee. Hapa nyuma yangu kuna wazee wa heshima kama waliotoka kuongea, mabalozi na wakurugenzi wastaafu wa mashirika ya umma, sio watoto wadogo, wanajua wanachokisema. Malalamiko hapa ni makubwa. Hicho wanachojaribu kukieleza hapa sicho, Mheshimiwa Waziri. Hapa muziki unapigwa kuanzia Ijumaa, muziki wa live band wazi wanapiga pale dancing floor ile pale, muziki unapaa, watu wanakaa mita 200 kule, watu wa benki kuu kule zaidi ya mita 200 wanalalamika huku mpaka kwa mzee Abson yule anayeumwa, kelele zinafika kule. Umeona? Kwa hiyo sio mimi tu, ili barua tuliandika kwa mkurugenzi tukipinga kubadilisha matumizi ya hapa kuwa baa, sio maduka, kabla haijafunguliwa.
Kabla haijafunguliwa.
Na wameomba kinyemela, nafikiri sio wenye baa, waliomba ni mwenye kiwanja. Sasa kwa bahati mbaya ombi lile limekataliwa kwa sababu linaingiliana na sheria zingine za mipango miji za makazi. Akasema, wakatuita akatuambia kwamba hapa ni makazi pekee. Barua imekataliwa, imetoka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, tukasomewa na afisa mipango miji wa manispaa. Kwa maana ya barua hii anatutafsiria kwamba hapo haparuhusiwi kufanyika biashara ya aina yoyote. Afisa biashara ndo alikuwa mwenyekiti wa kikao hicho, akasema kwa maana hiyo hakuna ajenda ya kujadili hapa. Kwa barua hii kila biashara pale imefungwa na hata hayo maduka. Sisi lakini hatuna shida na maduka. Tabu inakuja kwenye hii baa hapa, imekuja kukaa katikati ya makazi ya watu. Hiyo Ijumaa wanapiga live band, Jumamosi wanapiga disco, Jumapili wanapiga live band. Ina maana sisi wanatupangia tulale mara tatu tu kwa wiki. Hii ni haki yetu ya msingi kupumzika. Sio mtu atupangie tulale lini tuamke lini. Hapana, wao wana majumba yao, wanakaa wanapumzika, wanalala wanavyotaka. Wakija huko wanatuchagiza sisi tusilale. Kwa nini wanapora haki yetu ya msingi? Hilo ndio swali letu kubwa. Hakuna chuki binafsi. Chuki binafsi, sisi hatufanyi biashara ya baa. Ningekuwa nafanya biashara ya baa ningesema labda ananichukulia wateja, lakini mimi sifanyi biashara ya baa. Hayo mengine yanayoelezwa yote sio. Huu ndio ukweli tunaokueleza ndugu waziri. Kwa hiyo malalamiko ni makubwa mno. Hawa wanaosema hapa hawa hawajui chimbuko la hii kitu. Wengine walikuwa hawajui hata kama kuna hiyo movement kwamba tunajitahidi kupambana. Serikali ya mtaa wameandika barua wenyewe hii hapa kwamba wameshindwa, wamekuja kwenye hii baa mara nyingi. Hawa watu wanadharau vyombo vya umma, wanadharau vyombo vya serikali.
Hiyo hapo
Barua hii hapa Mheshimiwa Waziri inaeleza kila kitu, inatoka kwa ofisa wa serikali ya mtaa, mtendaji.
mtendaji.
Kwa hiyo thamani ya eneo imevurugika kabisa. Hiyo anaifidiaje? Sio watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuserebuka Mbagala, Chang'ombe, Sinza, Machangudoa wote wamehamia hapa. Machangudoa wote wamehamia hapa. Jumamosi magari yanasaulika hapo kwenye uwanja. Kwa nini wananajisi taasisi za umma? Wanakuja kupaki magari yao uwanja wa shule. Watoto wetu waone maturubali. Ndio maadili hayo. Watoto tunataka wajue tunu za taifa. Sio wanakuja hapa na wanaona miturubali hapa alafu tunakaa tunasema ajira sawa. Lakini ajira hizo kukandamiza juu ya vichwa vya watu, ajira gani hizo? Kwa hiyo wafuate sheria. Hapa ni sheria inatakiwa ifuatwe. Sio huruma huruma hizi zinatuangamiza. Mimi nitausema ukweli huu daima popote ninapokwenda. Eti kwamba nimeajiri watu, hata mimi nimeajiri watu lakini nafuata sheria. Wewe hufuati sheria, unakuja kutumbukiza kitu kama hiki kati kati ya makazi ya watu, alafu unapiga muziki, alafu unadharau vyombo vya umma. Wanakuja wanachukua maspika, mnawaambia mtayarudisha wenyewe. Polisi wanakuja hapa, hao polisi wakija sisi tunaongea nao wanaondoka. Wasivyokuwa na uweza kutafakari vizuri, eti wanatualika sisi tuje kwenye hicho kikao. Tutakujaje? Mimi sikuja kuja kwenye nani? Kwenye ufunguzi. Angalia akili yao inavyowatuma. Hicho kikao wanachosema ameniita nikakataa. Tuliitwa majirani wote, tena kwenye baa, tumepigiwa na mtendaji wa serikali ya mtaa. Tukasema hicho kikao mnachokifanyia hapo kwenye baa na ndio tunaoilalamikia sio kizuri. Hata hivyo tukasimama pale. Tumesimama hapo mlangoni kwa kuanzia saa 10 mpaka saa 11:30. Lakini tuliambiwa kati ya saa 10 na saa 11 kikao kitaanza. Hakuna mwenyeji aliyetuita, huyo mama aliyekuwa anaongea, wala maandalizi yote, wala mtu wa serikali ya mitaa. Majirani tukatawanyika wa ukweli. Ilipofika saa 12 napigiwa simu, bwana njoo kikao kipo. Kwani nyinyi mmeenda kwenye baa? Tulitakiwa tukutane shuleni. Nikamwambia huo mchezo wa kutuchezea akili sisi tunaujua. Hao majirani walioko hapo mnaokutana nao ni akina nani? Nitajieni jina. Wakashindwa kutaja jina hata la mtu mmoja. Wakatengeneza miniti zao wanazozijua wenyewe. Nafikiri kule wilayani wakajua kwamba hiki kikao kilikuwa ni batili. Ndio maana mkurugenzi akatuita kule atutangazie wazi wote tusikie. Hapa sheria zifuatwe. Sio kwamba huruma eti wako karibu si wanaajiri watu. Hapa ni karibu mipango, sheria za mipango miji namba 8 na namba 32 inakataza kuweka kitu kama hiki karibu na shule, taasisi ya umma. Wanaegesha magari yao hapo.
Wanazuia kila kitu. Jumamosi walinzi ndio wanaokota okota uchafu wa makondomu kondomu hapo. Kwani ni siri? Vijana wenyewe wanasema mzee, hapa mabinti wanashikishwa bodi. Mimi nilikuwa sijui hiyo terminology. Nilikuwa sijui, wanasema hapa mabinti wanashikishwa bodi. Sasa mimi pale watoto wangu wanashindwa kusoma. Wanakaa kuangalia vichupi kwenye baa hapo. Watu wanavyocheza cheza hapo, wanacheza cheza. Mambo gani haya? Hivyo vyumba vyote tumehama, yani ukipigwa mziki vioo vinataka kupasuka hapo. Tumehama, tumekimbilia kule kote. Sasa nyumbani kwangu nifanyiwe hivi? Hii haiwezekani.
Kikubwa ambacho kwa kweli naumia, nina mgonjwa. Mume wangu ni mgonjwa na BP, ana vitu vingi. Anahangaika mno. Yaani usiku inabidi tulale macho. Wakati mwingine mpaka nawaita watoto wake wamchukue over the weekend waende wakalale naye kwao. Sasa kumhamisha mgonjwa umtoe kwenye nyumba yake aende akakae kwa nyumba ya watoto, jamani, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi nilivyosikia Mheshimiwa Waziri umekuja, kwanza nakushukuru sana. Najua deski lako ni bize, lakini umeweza kuja wasikilize wananchi kero zao. Kero tunazopata hapa ni hizo. Kwa kweli, yani na mzee Koka nimeshaongea naye. Alikuwa ni mteja wangu, mimi nilikuwa managing director wa Mkombozi Commercial Bank. Na ni mteja wangu mzuri tu. Nilivyosikia ni mzee Koka nikampigia simu. Akasema tuna mpango wa kuhama, lakini unajua kuhama kunachukua muda kwa sababu tumesha identify plot nyingine sijui ni wapi kunachukua muda. Sasa mimi sijui kama ni maneno ya ukweli au ni vipi. Lakini nimwambie mwenzio nahangaika na mgonjwa. Nimeretire, nimekuja sasa kukuta mambo ndo kama haya, ni kusikiliza muziki. Yaani usiku natamani hata ningekuwa peke yangu, ningekuwa nasimama na mimi naanza kucheza. Maana muziki unavyokuja. Sasa lakini una mgonjwa ambaye analala macho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Kazi kama hizi za klabu bila hata kamziki wateja nakuwa hamna. Kwa hiyo tukaomba kama rafiki, kama ndugu, kama watu tunaojuana. Na wakati hata tunafungua tuliwaalika wote, watu wote tuliwaalika. Unaona, na tukawapendekeza watu wote ambao wako hapa wasichana ndio watu wa kwanza kuajiri, na mimi hapa na masupply ambao wana supply vitu kina mama na wote wapo. Nimechukua watu wote ambao wanakaa huko. Kwa hiyo na masupply kama 9 wametoka hapa na wafanyakazi nao 58 ni wasichana na wavulana. Kwa hiyo tukaomba, lakini baada ya huo mziki of course ikawa kelele, wanasema hatutaki kelele, nikamwambia sawa basi ikifika angalau saa 6 watu watakuwa wanaingia ndani afu mnazima. Na nilishafukuzaga mpaka manager, kuna kati alikuwa anazidisha kidogo, nikamwambia hapana, tusiwauzi majirani. Kwa hiyo naomba Ijumaa tu ndo tuitumie. Mchumi wa Kinondoni tukamwambia tunaomba uje uone kwa sababu hii kitu ni nzuri, mabinti wananufaika. Unaona, lakini mimi mwenyewe binafsi naona kama imekuwa kama kuna chuki pia binafsi, kwa sababu tunaongea, tunaenda, tunaomba, mabinti wako hapa wanamlilia mama, mama sisi tutaenda wapi? Lakini tunaona kitu hamna. Kweli mheshimiwa, nimefanya kazi kwa shida, tunafungiwa, tunalalamika, tunaomba ushauri kuanzia nyumba 10 mpaka juu. Sisi tunaenda ngazi kwa ngazi. Lakini imefika mpaka hivi mheshimiwa, hata sisi tunajisikia vibaya sana. Na sisi tumesema hatutaki kuvunja sheria za nchi. Tunaomba basi kama ndio hivyo, sio sisi tu tunapiga mziki, ziko sehemu nyingi. Kama ikiwa operation ya kote, basi mtu unakuwa na amani kwamba hili zoezi ni la nchi nzima, tunakuwa na amani. Lakini sasa imekuwa ni kwangu tu hapa, ni kwangu tu hapa. Ndio nikasema basi ije tuongee, na tumeshafanya vikao viwili vitatu, lakini jirani aliitwa hakuja, na alipigiwa simu mbele ya kikao, tumekaa hapo nje, akasema yeye aje, hana nafasi. Unaona, basi minutes zote ziko kwa mkurugenzi, ziko kwa nani, mkuu wa wilaya, document zote tunapeleka. Tulivyoletewa notes ya siku 7 na sisi tukaenda kuomba, tukasema basi tunaomba siku 7, tukajumuisha na wamama wote nje. Tukasema nje huko kuna wamama kama 7 8, wote wanafanya biashara. Kweli kabisa hii ni haki? Na nikasema kama kweli wewe unasali ni Mkristo, mbona Bwana Yesu alivumilia mateso msalabani? Ijumaa moja umeshindwa kuvumilia watoto wako wapate kula? Kama wewe ni Mkristo na unasali na umepokea moyo mtakatifu wa Yesu, kweli mama mwenzangu unanisakama? Na message ninazo, ni mama mwenzangu ambaye niko kwenye grupu linaitwa Ebeneza. Lakini mimi nikaona kama kuna chuki binafsi, anieleze hapa mbele ya watu wote. Lakini kama mziki mheshimiwa, tunaweza ndio tukasema basi mziki usipige, lakini yeye alishaweka nadhiri kwamba hii baa itatoka. Labda mimi sijatoka Mwananyamala, aliongea namna hiyo. Sasa kuna vitu ambavyo ni personal. Unaona, na mimi leo nimeongea kwa uchungu, waziri kaja. Maana sasa huyu baba alishakuja akatukana.
Nazo picha, alimtukana mheshimiwa akasema huyu fisadi, ana hela zake, maneno mengi.
Ndio alitukana nilikuwepo hapo.
Hao vijana wakataka kumshika, tukaenda kuripoti polisi.
Polisi.
Akasema akatupa arabi, akaweka spika kwenye ukuta wake. Zikawa zinaongea kwamba sio acha kelele, acha kelele. Siku hiyo hatukuweza kuzima mziki saa 6, tukazima saa 9 kwa sababu ile spika aliweka afu akaondoka. Sasa tukasema hii ni nini? Tukaenda mpaka kwa father. Tukasema father, naomba tuite, sisi wote tunasali pamoja, jamii inatuonaje? Kwa hiyo mheshimiwa, mimi naona kama umekuja labda watu waongee, kwa sababu na watu wengine wazee labda wanaingizwa kwa sababu kitu hii hawajui, lakini sisi kama familia, kwa sababu hii tulimfungulia mtoto wetu mpaka mtoto akaona, hey, mama hivyo huku ndo biashara zinakuwa hivi. Haipendezi sisi tukiwa kama Wakristo.